Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika moja ya swali ambalo Ibraah ameulizwa kupitia Wasafi FM kwamba je, yuko tayari kusainiwa katika lebo ya Wasafi? Kumbuka mwanzoni alikuwa kwenye lebo ya Konde Gang na tunaona amefanya kazi sambamba na Harmonize, Anjella na wengineo. Lakini sasa baada ya kujitoa katika lebo ya Konde Gang, tunaona Ibraah ameulizwa swali muhimu sana kwamba je, ikitokea sasa Wasafi wanataka kukusaini, je, uko tayari? Ibraah amesema kwamba kutokana na yeye jinsi anavyoona kwenye upande wa biashara ni kama mtu yoyote ana pesa basi anaweza kumsaini kwa sababu yeye anachoangalia ni biashara, muziki ni biashara, au sio bana? Una shilingi ngapi uwekeze kwangu, alafu mimi ni saini mkataba, alafu makubaliano na maridhiano yafuate hapo baadaye. Sasa inaonekana amejibu ndio kwamba yuko tayari kusainiwa Wasafi kwa sababu Diamond anamuita kama babu, na Diamond inasemekana kwamba ndiye alimsaidia kupata stahiki zake kutoka kwa Harmonize. Yaani Diamond ndiye alimpa ushauri Ibraah kwenye swala zima la kupata haki zake kimuziki kwa sababu Diamond alivyoshirikishwa na Ibraah kwenye swala lake la kujitoa katika lebo ya Konde Gang, kilichomfanya aondoke katika lebo ya Konde Gang ni kwamba hakukuwepo na investment, yani uwekezaji. Harmonize alionekana kumkataa Ibraah katika kuweka mitonyo maana ya pesa, lakini pia Harmonize inaonekana kuna album ambayo ilibidi iuzwe apate pesa Ibraah ili aweze kufanya production za video na vitu kama hivyo, ili asiwe anapiga simu tena kwa Diamond na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku ile album inasemekana kwamba iliuzwa, iliachiliwa kimakosa na aliyeruhusu hivyo ni Harmonize. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Ibraah anasema kwamba kutokana na manyanyaso aliyopitia pale, na anaona kabisa kwamba kama Harmonize anajiangalia sana yeye ni binafsi sana, anashindwa kuangalia msanii anahitaji nini, kwa sababu tunaona alizungumza Ibraah, ametoboa siri kwamba sio mimi tu, hata waliobakia pale pia wanaweza wakaondoka, kwa sababu ni mtu anayejiangalia sana yeye. Anajiangalia sana yeye na wala hawezi kukuangalia kama uko mbali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine swali hilo lilikuwa ni la mtego kwa Ibraah na Ibraah akalijibu kama hivyo nilivyokuelekeza. Sasa ukizingatia vizuri ni kwamba Diamond kuna wasanii au si bwana, kuna wasanii ambao wamemwacha pale katika lebo ya Wasafi. Wasanii hao mfano kama Mbosso, Lavalava, na usio bana. Na kama unavyojua Mbosso ni msanii mkubwa sasa hivi, yani licha kutoka kwenye lebo ya WCB tunaona sasa hivi ukubwa wake uko vizuri. Alitoa ngoma ya Power ilifanya vizuri mtaani, ametrendi, amefanya makubwa, ameweka rekodi nyingi. Kwa upande wa Ibraah amesema kabisa kwamba ikitokea wakati Wasafi wanataka kumsaini, sawa, yuko tayari kumwaga wino, kikubwa tu makubaliano, akae mezani wazungumze, makubaliano yako hivi hivi hivi, alafu mwisho wa siku mambo mengine yaendelee. Sasa baada ya kuandika kwamba yuko tayari kusainiwa WCB Wasafi, swali hilo liliulizwa na Alia, inaonekana kabisa kwamba mashabiki wa Diamond wameonekana kumpokea kwa mikono miwili kutokana na wenyewe wanafahamu kabisa kwamba ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Kwanza ngoma yake ya Copy and Paste ilikuwa ni nzuri sana na pia tunaona yeye imeonekana kumkubali zaidi Diamond kwa sababu Diamond inaonekana ndiye aliyemzalisha Harmonize. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba endapo akiwa karibu na Diamond basi atakuwa mkubwa kama ilivyo Harmonize. Maoni ya mashabiki waliofurahia Ibraah kutaka kusainiwa WCB, lakini pia kuna maoni pia ya mashabiki wa Harmonize waliochukizwa na kauli ya Ibraah kujiunga WCB. Mmoja anaandika kwamba mumpe pikipiki ya mikataba tu, huyo hataki kusainiwa WCB. Mmoja anasema Ibraah ni msanii talented sana wakuu. Narudia tena, Diamond tia mkono wako kwa kijana huyu, mvute kwako, ana kitu mkubwa wangu. Please, mimi kama shabiki yako namba moja duniani msaidie Ibraah mkuu. Kwamba inaonekana Diamond kuna moja ama nyingine inabidi aweze Ya kumsaini. Msema dunia hii ogopa sana binadamu na teknolojia. Leo Ibraah yuko tayari kuchagua Diamond over Harmonize. Au sio bana? Haya, mmoja kaandika kwamba jamaa anajibu vizuri kinoma, anaonyesha ukomavu kwenye industry. Na pia yeye anasema kabisa kwamba ukiangalia Diamond ni mtu ambaye amepitia changamoto nyingi, anajua fitina nyingi za mziki, lakini pia anajua ni namna ya au sio bana, namna ya kupambana na changamoto zozote za mziki. Kwa hiyo ukiona karibu kidogo unaweza ukapata vitu vingi sana. Mmoja kaandika kwamba jamaa anajibu vizuri kinoma. Sasa kama ni wewe mtangazaji utakataa kusainia WCB kweli? Umetoka kwenye ndoa unaenda kuolewa tena. Yaani unaenda kutoka kwenye ndoa unaenda kuolewa tena. Unamjua mzee Bombo wewe? Mmoja anasema kwamba kama unakubali gonga like. Tunarudia pale pale. Wasanii mkiwa mnaingia kwenye makubaliano na kusimamia, soma mkataba, uliza maswali ili baadaye isile kwako. Tatizo ni pale unapoingia sehemu na kuweka malengo ya muda fulani, ndio maana wasanii wengi unashindwana na mabosi zao hapa Bongo. Kwa maana yake unakuta umesaini mkataba miaka 10, alafu kwa namna moja ama nyingine unashindwa kumaliza mkataba wako, unataka uvunje mkataba. Na ukiangalia Ibraah wakati anatoka katika lebo ya Konde Gang alikuwa amebakiza miaka 5. Miaka 5. Mmoja kaandika kama akipata nafasi atie timu tu Wasafi, mzee wa Bombo Kla. Mmoja kaandika hawezi sainiwa huyu, sema huyu jamaa mnafiki sana kwenye kamwe usije ukaanza mtu aliyekuonyesha njia ya mafanikio hata kama hakukupa pesa. Mmoja sema mtoto yupo mkuki anacheza Ibraah, ndio vijana wengi tunawaza pesa tu, hamna kingine. Huu ni ujinga kwa sababu watoke kwenda ngaingia lebo nyingine ku maintain, abaki solo, otherwise atakosana na wote Diamond na Harmonize. Manake ushauri wa huyu shabiki kwamba kutoka Konde Gang kwenda WCB Wasafi ni vyema tu angeweza kutulia tu kama solo artist anajitegemea yeye, kwa sababu itamfanya apoteane. Mwesema leo kama leo kwa Wasafi hamo mbaya na mnyanyasa Ibraah, ila washasahau kuwa wali. Haya bwana. Mwanasema Ibraah na Didi ni miaka 4 tu kafungwa, kwa hiyo kazi kwako. Mondi, hata mimi baba aliponipiga nienda kuishi kwa babu. Ibraah ni mchukue sasa, Tanzania tumeshaamua mchukue. Mmoja sema huku kwetu mmoja andika kwamba Bombo Kla, dogo shule hamna kama jisaulisha kila kitu. Mmoja sema manager dingi na kesho tunakusubiri. Mmoja sema jamaa uko matured sana, mfundishe dogo pattern kujibu interview. Ibraah. Au sio bwana? Fact tuna mnasema kwamba mlichoelewa Ibraah yuko Wasafi tayari. Yaani nilichoelewa Ibraah tayari yuko Wasafi. Kwa hiyo unaweza ukakuta hiyo interview lakini tayari amesaini Wasafi. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.